Karibu tena katika Gospel Trends ya wiki hii, na stori yetu ya kwanza wiki hii tunaangazia hapa hapa Faith Victory International Church, ambapo kuna hii video ya mama mchungaji kiongozi wa hii ministry ya Faith Victory International Church ambayo imeweza kushika vichwa vya habari vya mitandao ya kijamii ya watu mbalimbali ikiwemo ya Faith Victory International Church yenyewe, lakini pia ni fundisho ambalo alikuwa anafundisha kuhusu kwamba tathmini maendeleo yako, na imeonekana kuvuta hisia za watu wengi, madhehebu mbalimbali na dini mbalimbali waliweza kusikiliza na kutoa comment kwamba imewasaidia. Kwa hivyo imeweza kuwafikia watu takriban 1068 kwa muda wa wiki moja. Kwa hiyo na wewe kama umeipitwa hiyo, unaweza ukatembelea hapo kwenye Instagram ya Faith Victory International Church na ukaweza kusikiliza hilo fundisho likakusaidia. Lakini story yetu nyingine ni kuhusu Campus Night. Wow, I am so excited. Ni tarehe 17 itakuwa pale Tanganyika Packers. Lakini this time wametuandalia vitu vingi vingi na watumishi wengi wengi ambao wataweza kutuelimisha na kutuburudisha. Basi na kuhimiza usikose. Campus Night ni imeshika headlines za social media za wasanii mbalimbali na hata kwa social media handle ya VCCT ambayo ndio kanisa wanaohosti Campus Night. Nakumbuka wiki iliyopita tulizungumzia matukio mbalimbali likiwemo tukio la mzee wetu Mzee Reginald Mengi ambayo aliaga dunia hiyo wiki, lakini mambo yamekuwa yakisemekana mengi mengi, lakini pia leo ambacho kimeweza kutusikitisha pamoja si tu huo msiba, lakini pia kuna story ya kwamba kuna vitu vya thamani vimeibiwa pale nyumbani. Kwa hiyo imeongeza simanzi juu ya simanzi. Lakini pia kitu ambacho tuliweza kuzungumzia zaidi kwenye hili swala ni vile ambavyo mzee Mengi alikuwa anawamotivate sana vijana kuhusiana na maendeleo yao ya kiuchumi na hata ya kijamii kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo katika flashback ya mambo tuliyozungumzia kwenye Gospel Trend ya wiki iliyopita.
Gospel Trends.
Na hii si nyingine ni story ya Bishop Gwajima ambayo imetrend kwenye mitandao ya watu wengi, lakini sisi tunaiangazia kwa upande wa kibiblia zaidi. Tunasema kwamba katika ile Wakorintho anasema kwamba askofu ni mtu ambaye hatakiwi kuwa na lawama, lakini ni mtu ambaye hatakiwi pia kuwa kwenye mihadhara, lakini ni mtu ambaye pia anatakiwa kuisimamia familia yake vyema, lakini ni mtu ambaye pia anatakiwa awe na utulivu fulani. Kama jamii ya waaminio tuangalie zaidi kwenye neno la Mungu na sio kuchukulia ushabiki wa huyu anasemaje na yule anasemaje. Lakini kwa upande mwingine ni pale Upanga City Christian Center. Wao wameandaa ibada ya kumpongeza Bishop Renuel Mwanisongole kwa kazi ambayo ameifanya kwa miaka yote hii. Lakini story nyingine ni kuhusu fukuto la Mother's Day, siku ya kusherehekea wamama duniani. Lakini kule UK katika hilo fukuto la Mother's Day tunamuona mama mpya kule ambaye yuko katika familia ya kifalme. Si mwingine ni Meghan. Lakini pia imevutia zaidi hii story kwa sababu ya huyu mwanadada huyu. Mzazi wake wa kike anatokea Afrika, ni mtu mweusi. Kwa hiyo Meghan ameweza kujifungua mtoto wake mzuri kabisa na wameweza kuonyesha furaha yao na wameenda kumtambulisha kwa malkia, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hilo limetokea. Lakini pia mwimbaji wa muziki wa Injili Dada Sinach, yeye yuko kule mjini Bahamas. Alikwenda huko kutumbuiza kwenye tamasha kwa ajili ya kuienzi hii siku ya wamama duniani. Lakini pia tunaangalia msanii mwingine pia wa muziki wa Injili, Jacqueline Kerr, yeye Ameweza pia kutoa nyimbo yake mpya au single ambayo inaenda kwa jina la Miracles katika ili fukuto la Mother's Day, na pia ameweza kurusha picha yake na ya mama yake na kuweza kumuwish Mother's Day. Pia katika maendeleo, ujenzi na ukarabati wa airport yetu mpya safi kabisa, mwanana kabisa, ikiwa kwenye hatua za mwisho mwisho, ina uwezo wa kubeba takriban abiria au wale passengers wa kuja na kuondoka takriban 2800 kwa siku katika peak hours. Lakini hiyo airport imegharimu euro milioni 276 sawa na shilingi milioni 560. Ndege kubwa 8 aina za Boeing zinaweza kutua kwenye hiyo airport na ndege ndogo 11 kwa wakati. Hii ni sawa na ndege 19 kwa wakati. Wow, parking ya magari inaweza kuchukua magari takriban 2000 kwa wakati mmoja. Lakini pia tunaona barabara kule Mbeya, Rais amezindua barabara safi kabisa, Beautiful Tanzania Fire, kuwa wilaya ya Kisarawe kule, anasema Beautiful Tanzania Fire, barabara mpya iliyokarabatiwa na kuzinduliwa hivi karibuni na Mheshimiwa Rais huko Chunya, Mbeya. Sio kila siku tunatamani vya wenzetu na sisi yaliyomo yamo. Alright, lakini pia kwenye maendeleo hayo hayo tunaona Watanzania sasa hivi wanapiga vita unene uliopitiliza sio afya kwa kweli. Kwa kweli nashukuru Mungu sasa hivi tumeamka, kila mmoja anaanza kutilia mkazo swala hili. Take care of your body because it's the only place you live. Kwa kujitahidi kula mlo kamili, mlo uliopimwa na kufanya mazoezi. Na haya ndio niliyokusanyia wiki hii, msikilizaji wangu katika Gospel Trend. Mpaka wakati mwingine, karibu sana. See you.
Gospel Trends.